Bango tutalipandika hapa la wale ambao ndio wafadhili wa kisima chetu kama hiki. Wafadhili wetu ni ndugu yetu Abdullah Abdurrahman pamoja na masista wa kutoka Dubai. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Nafikiri tumekuja kwa wakati ule ambao kwamba tulikuwa tumekubaliana na siku ya leo. Ndugu yetu Abu Shuraim, yeye ndiye mtu ambaye kwamba kwa kupitia kwake tumpata huu mradi wa maji, na twamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie na ayafanye yawe katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Ndugu zangu, Abu Shuraim katika hii area yetu ya Likoni amefanya mambo mengi. Tuna project kule Shikadabu, madrasa mbili ambazo tulizijenga na visima vitano ambavyo tulivijenga kuanzia Mwaweche mpaka juu Maweni. Alafu ukija katika Likoni Ward pia tuna project ambazo tulizifanya, tumechimba visima viwili pale na kuna msikiti ambao kwamba ilikuwa tufungue leo. Na huu msikiti tumeipatia jina la Abu Shuraim kwa sababu ya heshima na ule mchango wake katika dini na ile bidii yake. Ili msikiti tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyosimamia kuanzia mwanzo mpaka pale ulipofikia sasa. Tukaona heshima kubwa wazee wa pale wampatie hilo jina katika huo msikiti. Na pia tuna project fulani za visima katika Bofu kama mnavyoona, hii ni project moja na kuna project nyingine chini kule msikitini ule Vekzula tulifanya. Timbwani tuna project nyingi sana kama sita hivi ambazo ni za visima, na hizi zote ni kupitia kwa ndugu yetu Abu Shuraim. Sasa hii ni katika Likoni sub county, kule kwengine na kwengine ashayafanya mengi sana. Sisi hatuna cha kukulipa shekhe, isipokuwa tukuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie afya njema, Mwenyezi Mungu akuondoshee hasadi, akuondoshee sihri na kila jambo baya atuondoshee. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndio ilikuwa tumeyaleta. Fikiri Shekhe Khamisi atazungumza, alafu Ustadh Shambi, alafu Stego atazungumza kwa niaba ya chief, alafu nafikiri MCA. Lakini tuendeni kwa ufupi inshallah. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza mimi natoa shukurani kubwa kubwa kubwa, kama kala Allahu taala, adiuni falyastajib lakum, na sisi tulimuomba Mwenyezi Mungu na ametujibu. Sasa ni kutoa shukurani, kusema alhamdulillah. Na ukisema alhamdulillah wamwambia Mwenyezi Mungu niongezee, kile ulichonipa basi niongezee, ndio shukurani hiyo. Alhamdulillah, twashukuru sana Abu Sherehe, Mwenyezi Mungu akuzidishie bwana, Mwenyezi Mungu akupe umri tawila, na sisi sote tulioko hapa kwa huu mwezi mtukufu, mwezi wa Shabani ambao yufraku kulli amrin hakim, ni mwezi ambao wa budget day ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu mwezi tulionao na mambo yetu yameletwa kwa mwezi mtukufu. Mwenyezi Mungu ayatilie baraka, sisi sote atutie baraka, atufungulie mwangaza, atufungulie riziki. Riziki zikiwa mbali zije karibu, na zikiwa karibu zizidi kwa karibu. Atupe masikizano na tupendane, kama kala Allah Ta'ala, wa'tasamu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tushikamane hivi hivi Juma, siku zote sisi tuharibikiwa kwa ile. Alafu sisi Wadigo tukasema mwane mwane wa mala nyoka, maanake hatushikani, lakini tukishikana kama hivi, wallahi Mwenyezi Mungu ataleta neema nyingi hapa. Mwenyezi Mungu ni mkwasi, ni tajiri kabisa. Kwa hivyo Abu Sherehe, tunatoa shukurani bwana, karibu ndugu yetu, na Mwenyezi Mungu akujalie kheri na uende nyumbani kwa usalama. Na tukipata jambo lingine pia tunaye kapteni wetu tunaye, tutamueleza inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa baad, shukrani za dhati ni kwake Allah anayependa mazuri. Allah anapenda mazuri, kadhalika waja wake wanapenda mazuri. Katika mazuri ambayo sisi miongoni mwa waja wake tunapenda, tulipenda hiki kituo hapa.
Tulikiomba kilikuwa na uzito, lakini kupitia kwa Mheshimiwa Bwana Manuari, ofisi ya mjumbe, ofisi ya serikali nyingineyo na viongozi wengine wa kijamii, tukaomba hapa mahali na tukajengesha hapa. Hapa tulikuwa na matatizo kidogo. Wallahi Mheshimiwa Manuari, wallahi Mheshimiwa Mamboko, wallahi viongozi wengine wanaopenda maendeleo kama Bwana Juma Athman kwa jina maarufu Bwana Bega, tukaomba baada hili jengo kwisha tupate maji. Kama utani tu, hawa walipita mbele, natumia neno hawa, Bwana Manuari, Bi Mbunge, Bwana Bega, wakamkabili huu bwana. Alhamdulillah, kwa vile tunapenda mazuri, mazuri yametujia. Mimi langu kubwa ni kuwashukuru kwanza Mwenyezi Mungu, pili kuwashukuru wale viongozi wote walioshughulikia habari hizi. Leo hii hapa mahali pankuwa na sura, tuliletwa kupanda miti yankuja on time, sasa tuanza kutia maji miti yetu. Licha hayo tulikuwa na vyoo havina maji, haviendeki, lakini Mungu asema hapana, nyinyi mna haja mazuri, nitajalia mazuri. Wallahi mfadhili, Mwenyezi Mungu akutukuze wewe, atukuze na wale waliojuu ambao wako juu yako, atukuze hao waliotusimamia, Bwana Manuari, Bwana Juma Athmani, Bibi Mbunge na wengine wote. Hatuna kuwalipa inshallah, lakini Mungu atawalipa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ningewakaribisha muwe huru kuweza kufika hapa kwa ofisi yetu, na pia ningetoa udhuru kwa Madam Chief, angekuwa pamoja na sisi, lakini kwa sababu zisizoweza kuepukika hakuweza kuwa na sisi, lakini ametusalimu sana. La pili, mimi mwenyewe kibinafsi nashukuru sana mfadhili Abu Shuraim kwa sababu hapa tumekuwa na shida ya maji kwa muda mrefu, na haya maji ili kuja kuwekwa hapa si kwamba yatasaidia hiyo ofisi, bali hata wanajamii wale ambao wanakaa karibu na hapa, kuna vijana wanacheza mpira hapa, kuna wapita njia, wote watakuwa na uwezo wa kuja kuweza kuchota haya maji hapa yakiwa hapa kwenye ofisi. Kwa hivyo langu mimi ni kutoa shukrani kwa mfadhili kwa kuweza kutufanyia hili jambo, na sisi tumeshukuru sana. Tunaona kwamba ile shida yetu angalau itakuwa imetuondokea ya maji. Kwa hivyo naomba Mwenyezi Mungu amzidishie Bwana Abu Shuraim kwa yale yote malengo yake anayoyataka yawe salama. Kwa hivyo mimi changu ni kwamba tu natoa shukurani kupitia kwa ofisi ya Madam Chief na kwamba tuko pamoja na yeye na pia amewasalimu sana, na kwa hivyo nashukuru. Mengi yangu si mengi, nashukuru, asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwanza narudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa niaba ya watu wa Bofu, kwa niaba ya wakazi wa Migombani, kwa niaba ya wale watu wote watakaokuja katika hii ofisi ya chifu. Nirudishe shukrani zangu za dhati sana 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 kwa ndugu yangu Abu Shuraim pamoja na ile timu yote ambayo imejitokeza kuhakikisha ofisi yetu hii ya jamii kutakuwa na maji katika hii ofisi. Kusema kweli, ndugu yangu Abu Shuraim, sisi wewe pamoja na wale wengine, sisi hatuna la kuwalipa kwa sababu mumetekeleza wajibu katika ule wajibu wa Mwenyezi Mungu alivyosema na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutoeni vile tunavyovipenda, na tunachokipenda ni nini? Mpesa. Na kuna kauli ambayo mwanadamu wakati wake wa mwisho atakapoitamka, urudisho katika ulimwengu japo kwa sekunde tu katoe swadaka. Hakuna jambo jema katika ulimwengu kama swadaka. Kwa hivyo hili huenda ikawa ni mema katika mema yao Abu Shuraim pamoja na timu yake, wale wote walio contribute katika hii. Na pia mimi si mwalimu sana wa dini, lakini Ustadh Bega Juma Athumani yuko hapa, ata bear with me. Mtu yoyote atakayechangia ama atakayetoa fikra za kuwa hapa tutengezeni kitu ambacho kitafaa jamii, wewe uliotoa fikra, yule aliyetoa ardhi, yule aliyechangia kwa njia yoyote, nyote jaza yenu inakuwa moja siku ya Kiyama, kwa sababu mmechangia katika swadaka. Kwa hivyo Abu Shuraim na timu yako na sisi ambao tuko hapa sote, Mwenyezi Mungu atuwekee katika mizani yetu haya yaliyofanyika. Leo kumewekwa tangi pale ya lita ile iliyowekwa, lakini Mwenyezi Mungu leo tuwaomba dua Kesho lije tangi kubwa zaidi ya lile. Badala ya kuwa vijana wakipita waoge tu dakika 2 waondoke, tunataka wakija waoge mpaka wafurahi kuogelea. Hiyo ndio dua zetu twaziomba. Na mimi niwaombee tu wazee wangu, Mwenyezi Mungu awape umri, awape afya, iwe hii swadaka na nyinyi pia muwe ndani katika hii swadaka hii. Na Abu Shuraim na timu yako na mjomba wangu John Bega, na nyinyi Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri. Na ndugu yangu Abu Shuraim, naomba, unajua mimi kiongozi, na kiongozi akichaguliwa huwa ana wivu siku zote, akiona maendeleo enda kwa mwingine, na yeye huwa na wivu wa maendeleo yarudi kwake. Naona coordinator wako John Bega ama Juma Athmani ansema shika adabu viko vingi, madrasa nyingi, sijui nini nyingi, kule Timbwani visima vingi, hapa kwetu Bofu visima vitatu. Na mimi naomba ndugu yangu Abu Shuraim pamoja na wale marafiki zako, tuko na sehemu nyingi hapa, tunataka tujengewe madrasa zetu, tunataka tujengewe misikiti yetu, tunataka tuchimbiwe visima vyetu, kwa sababu hawa wazee wote ni wazee wa mitaa na kila mmoja kwake yuwajiwa na wageni. Kwa hivyo tuwaekee iwe swadaka nao, wawe watu wa yale maji ya bure, kazi yao ni token tu, na hata hiyo token wakikwama, niko pia mimi naitaka ile kheri. Basi mimi naomba kwa niaba yao, ikiwa nguvu zitapatikana, basi tuleteeni na sisi pia, na sisi tukitajwa tuwe watu wabofu, tuna visima 30 tuwashinda, madrasa 10 tuwashinda, tuna kila kitu chetu kingi tuwashinda. Twashindana kwa kheri, ama sivyo? Hatushindani kwa shari. Kwa hivyo tukiliangoa kwa kheri, na hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataitikia mwito wetu. Kwa yale mengi machache, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Rabia Hemedi, mama wa mtaa Bagani ambao napakana na bwana huyu Migombani. Mimi mengi yashaongelewa, lakini langu kubwa ni kuregesha shukrani kwa mtoto wetu, mjukuu wetu, kipenzi chetu. Mungu amuongoza alivyomuongoza mpaka amfikia hapa mahali alipofika, na tuomba Mungu amjalie kila la kheri, kila palipo na uzito ampe wepesi, ampe wepesi kwa kutenda mema yale atakomjalia nao ulimwenguni na kesho akhera, hisabu yake ikapatikane kwa kheri. Langu kubwa, sisi wazee wa mtaa wa ile eneo twashukuru sana kwa kushirikiana na viongozi wetu, na viongozi wetu watupeta, hususan kiongozi wetu wa ile eneo. Ameingia tu juzi, lakini kwa mapenzi yake na community yake Mungu pia yajua. Sio kwa tutazungumza kwa ajili kwa yuko hapa, lakini hata tukisema tutazungumza nyuma yake tutakuwa hatujafanya kitu. Kwa hiyo mtu zungumza mbele yake ajue, sio kumsengenya, wamzungumzie ule wazi kwa dhati ya roho. Ampe nguvu na hekima ya kushirikiana na community yake ambayo ilimchagua kwa ajili ya maendeleo ya sehemu yake. Na kweli akiambiwa yoitikia labek, na kweli tuko naye pamoja, na Mungu sote atufungulie njia za heri, tuwe na mshikamano mmoja, atujalie kila la heri lililoko mbali alilete karibu, na kililo zito atupe wepesi inshallah. Kwa hiyo machache, alhamdulillah rabbil alamin.
Haya, Abu Shuraim, tumalizie alafu Ustadhi Khamisi atupe.
Mimi tu sina la kusema isipokuwa tu ni kuendelea kuwashukuru wale ambao ni sababu ya kupatikana maji kama haya, na pia napenda nimwambie ndugu yangu Mr. Manuari ya kwamba mimi huwa sifanyi lolote isipokuwa kuna watu ambao huwa wanatutazama pale, kuna watu ambao huwa wanatuangalia pale. Sasa wao ndio wanaofanya maneno yote. Ni kama wakati tulipokuja hapo awali na tukasema kwamba tunahitaji kisima hapa. Nilipoondoka hapa mimi sikufanya jambo lolote isipokuwa tu nilipigiwa simu nikaambiwa na mandugu zetu, marafiki zetu ya kwamba wewe umetoka Likoni kwenye ofisi, kwa ofisi ya chifu, na wale watu wamesema wataka kisima, kwa hivyo ufadhili huo kachimbe kisima. Na hivi sasa tukitoka inshallah tuombe Mungu. Muhimu ni sisi tuombe Mungu. Yale niliyozungumza yote, huenda nikapigiwa simu kutoka UK au kutoka Dubai au kutoka mahali kokote, nikaambiwa kuna yule rafiki yako alikuwa amekaa na wewe MCA pale amesema ataka A B C D, kwa hivyo ufadhili huo. Kwa hivyo zaidi ni sisi tuombeni Mungu inshallah. Kila tukiomba Mungu tuna imani kuwa tutaweza kufanya mambo makubwa zaidi.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Fakun ya ilahi kashifu dhurri wal bala. Rabbana wal ikhwan alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma ya kafi al bala ikfina al bala qabla nuzulihi min as-samai. Allahumma ya kafi al bala ikfina al bala qabla nuzulihi min as-samai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.
Sababu hapa ni hapa hapa.
Ha, tuonana jamaa.
Inshallah.
Inshallah khair inshallah. Pia mmekuja haraka haraka
Sawa ustadhi.
Khair.
tukusalimia inshallah. Inshallah.
Beshambi.
Inshallah.
Sawa sawa.
Inshallah.
Ahlan wa sahlan. Inshallah. Asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.